Kwako ambacho kimewekwa mbele zako na kikuje kwa njia spesheli. Wewe utembee ukienda juu, si kwenda nyuma. Mwaka huu usiishi kama mwaka jana. Mwaka huu ubarikiwe, uitwe mbarikiwa wa Jehova. Watu waliobarikiwa, watu ambayo wana ngome, wanakaa ndani yake. Nani atakaye waroka watakatifu? Hakuna mchawi atakayetuliko. Na Mungu wetu amesema na mchawi asipate kuishi, na amesema alichokibariki hakuna atakaye laani. Hii ninaiachilia moja kwa moja kwa kila moja, naingiza katika moyo wako na uchukua ufalme wa Yesu Kristo. Ninaachilia ndani ya mioyo watakatifu, ninaachilia ufalme wa Yesu Kristo kwa kila mmoja ambaye uko katika ndani ya nyumba hii. Uwepo wa Jehova uje ndani yako, ujasiri ukaingia ndani yako, wema wa Mungu ukakufunika, vazi la wokovu liwe juu yako, ukaanza kuona kama watu 10, ukaanza kuongea kwa njia ya kibusara. Haleluya! Nani atakaye kulaani? Hakuna atakaye kulaani. Ukitoka katika huu mlango, sahau waliokulaani nyuma, hawana uwezo juu yako, maana kuhani mkuu yuko enzini, Bwana wa mabwana yuko kazini. Vazi la wokovu limeshuka kwa waumini, hakuna kutetemeshwa tena. Magonjwa uliambiwa wewe ni mgonjwa, kwa hiyo magonjwa yatakumaliza. Nimeyapiga hiyo magonjwa hayatakumaliza, maana ndani yako Yesu ameingia. Sasa si wewe unaishi, Kristo anaishi kwa ajili yako. Haleluya! Acha kubabaika tena, usione kushindwa, usione vile watu wamesema. Ambaye ninamhubiri ananiambia ya kuwa niwatie moyo, niwaambie ya kuwa hamutarudi vile mlikuwa. Matatizo uliokuwa unayaona hautarudi katika hiyo, na wakati umefika Bwana atende jambo la kudhihirisha uwezo, watu watazame, watu wakuone, watu wakuone ukienda juu si chini, maana Bwana yuko enzini. Haleluya! Nimecancel kila kitu. Halo, unaona hata kitu ambayo ilikuwa imekufunga. Mimi sijihubiri, mimi namhubiri Yesu na sina shaka na Mungu wangu, maana namuona akifanya. Nimerudisha nyuma kila kitu ambacho kilikuwa mbele yako kuwa mlima. Huo mlima ambao ulikuwa mbele yako. Ninasema nikiwa chombo cha Mungu cha kiunabii, unabii wa neno lake Mungu, maana amenipa niseme hivyo, ya kuwa kila kitu ambacho kimekuwa mbele yako kuwa mlima, nataka ukitoka hapa uamini ya kuwa hiyo kitu nimerudisha nyuma yako. Wakati unasimama hauoni mbele, kuna kitu ambacho kimetatiza moyo wako. Nataka mawazo yako na akili zako lishike hiyo kitu ambayo umeona ikiwa mlima. Na sihubiri kwa kupendeza, nahubiri kwa kila ambacho amenipa Baba mwenye enzi, ya kuwa kila kitu ambacho kimekuwa kinakuzuia watu wasikuone na usione watu, na maana ambapo kitu unataka kuona huwa huoni. Hiyo kitu nimeishika na mikono ya Roho wa Mungu, nimetumia Roho wa Mungu, nimeishika na nimeiangusha na nimeipondesha chini na nimeipasua kwa uwezo ambaye Baba amenipa. Kwa hivyo watakatifu, kutoka hapa usione kushindwa tena, maana ambapo uliona ukijaribu hauwezi, enda upita hapo utaona daraja imewekwa hapo ambapo mtoni ulikuwa unauona, daraja imewekwa, enda ujaribu, nenda ujaribu hapo uone kama itafaulu ama haifaulu. Nataka ukitoka hapa amini imefaulu. Imefanyika, imetendeka katika ulimwengu wa roho. Na pia nimetumia njia hii, naunganisha kitu ambacho kilikuwa kimekatika, kamba ya kwako, waya ya kwako ya umeme kama hii ya stima ambayo ilikuwa imewekwa kwako imekatwa, haipeleki moto. Ninasimama kwenye hii madhabahu, nina connect tena, naiunganisha tena, nimeiunganisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Simba wa Yuda. Nimeunganisha kila ambacho kilikuwa kimekatwa mpaka hauwezi kuona vile watu wanaona. Nimeunganisha hiyo ilikuwa imekatwa, nimeunganisha. Maji ya kwako ambayo ilikuwa imekatwa, uko na tap lakini haileti maji, nimeunganisha kwa sababu amenipa vitu vya kuunganisha. Ninaunganisha katika ulimwengu wa roho ya kuwa nimeunganisha, maji yatafika, yamefika kwako, enda ufungue.
Katika ulimwengu wa roho na imetendeka. Nahisi ukuu wa Jehova, ninasikia Jehova akiwa enzini. Haleluya! Sijui ni nini cha kwako ambacho kilikuwa kimekatanishwa, lakini unabii katika moyo wako umekwambia kitu ambacho kilikuwa kimekatanishwa. Unaona ile ambayo mlikuwa imekatishwa hivi, sasa hiyo nimeiunganisha, nimetoka maji na haitondoshi maji na haitupi nguvu za umeme, inapeleka taa ya kwako na iwake, taa ya kwako na iwake sasa. Hajalishi walioizima wanaitwa nani, hajalishi aliyekupiga kofi wewe ukiwa Mikaya, hajalishi aliyekupiga anaitwa nani, lakini ukweli wa Jehova uko ndani yako. Ndio mtu mmoja akasema, mimi ni mweusi mweusi, lakini kuna ubora ndani yangu. Umekuwa mweusi mweusi, lakini kuna ubora ndani yako. Nasema ubora wa Jehova uwe juu yako. Tutasimama.